Mbegu ingine ikatupwa juu ya mawe, haikumea. Ingine ikaenda juu ya miba, haikumea vizuri. Lakini ile ilianguka kwa good soil ndio ilimea. Bwana asifiwe. So mbegu, shida sio kupanda, shida ni unapanda wapi, unaipanda wapi? Where are you planting? Kuna watu leo hii hapa, the reason why hata huwezi ukasupport kazi ya Mungu, maana tangu uzaliwe, tangu uokoke, umespend all of your money in the church na hujawahi ona baraka. Leo hii unaambiwanga toa, unaangalia he, hiyo miaka yote 10 nimekuwa nikitoa na sijasaidika. Sasa umekuwa na hiyo uoga, ni kwa sababu gani? Wakati ulikuwa unapanda, ulikuwa unapanda kwa mchanga mbaya. Bwana asifiwe. Ulikuwa unapanda kwa mchanga mbaya, lakini kama ungekuwa na ufunuo, kama macho yako ya kiroho ingefunguka, uone ya kwamba hii ndiyo shamba ambayo inafaa, hii ndiyo mahali ambapo nafaa. Sasa wacha nipande hapa, wacha ni concentrate na hapa. Leo hii ungekuwa unavuna kile ulipanda. The reason why hauvuni ni kwa sababu ulipanda, lakini ulipanda kwa shamba mbaya. Lakini leo hii nakutangazia jinsi ambavyo najiandaa kuvuna, Bwana akupe hiyo nguvu ya kuvuna kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupe nguvu ya kuvuna in the mighty name of Jesus, na mavuno yako isije ikachelewa, isije ikachelewa. Maana kuna wale wakulima watapanda alafu wavune late. Wanavuna wakati mahindi imethirino. Sasa mavuno yako isije ikachelewa. So ili mavuno isichelewe, lazima upande kwa wakati inayofaa. Lazima upande wakati watu wanapanda. Kama utapanda ile wakati watu hawapandi, wewe mavuno yako itachelewa. Ukipanda ukitangulia watu kupanda, utavuna mbele ya watu. Wakati watu wanalia njaa, wewe unakula. Ukipanda umechelewa, wewe utabaki peke yako. Ile mchanga haitakupatia kile kizuri kenye unataka. Bwana asifiwe. I pray for you this month. Vile tunaimaliza the month of September, kama haujavuna, Bwana akusaidie uvune. Kama haujaona kitu kwa maisha yako, na kutangazia utaona kwa jina la Yesu Kristo. Ijapokawia, ngojea inaonekana, ngojea inakuja. Bwana ataifanya ionekane kwako. Bwana ataifanya ionekane kwa nyumba yako. Atasababisha ionekane kwa hiyo ndoa yako. Atasababisha ionekane kwa hiyo wakati wako. Na kutangazia leo, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Maandiko ikasema in the book of Matthew 13 verse 24, another parable put he forth unto them, saying, the kingdom of heaven is likened unto a man which soweth a good seed in his field. Ya kwamba kama mtu ambaye anayepanda mbegu nzuri katika shamba lake, wakati ameshapanda nini inafanyika? But when men slept, his enemy came and sowed tares among the wheat and went his way. Wakati umeenda ukalala, umeenda ukapanda, kisha ukarudi nyumbani, adui akakuja akapanda magugu, akapanda magugu. Kuna watu walipandiwa magugu. Do you know how you planted weeds in your life? Do you know that? Wakati ulienda kwa shamba haifai. Wakati ulienda in a wrong place. There are people when you connect with them, they give you bad spirit that will destroy your life, that will start controlling you, because connecting is receiving. Bwana asifiwe. So anywhere you are releasing your seed, jua ya kwamba ile roho ambayo ina operate hapo ndani lazima itaenda na wewe. Hata kama itaenda na wewe leo, one day utaiona ikifanyika kazi kwa maisha yako. So that is how you planted tares in your ground. Hivyo ndio ulipanda majuto, kilio, barrenness. Kuna madhabahu huku nje wanatumia jina la Yesu, Lakini they are not, sio madhabahu nzuri. Wakati utaenda upande mbegu yako ile umework hard for many years, uende uweke hapo, alafu hiyo madhabahu ikiwa ni sawa wanatoanga sacrifice wa mama hawazai, na wewe ulikuanga unazaa kwanza mpaka mkaongea na bwana yako, this year we must, lazima tupate mtoto kijana ama msichana. Wakati utapanda tu kwa hiyo madhabahu, ile roho inakuja inakunyang'anya mtoto. Sasa wewe unakuwa barrenness for many years. Unashangaa, Mungu, kwani usikiangi maombi yangu? No, it is in a wrong field. Ulitupa mbegu, ulitupa mbegu yako katika shamba mbaya. Bwana asifiwe. You always need to be careful. Wewe unajua I have a good seed, this one is good, is good enough. Alafu unatembea mwendo wa aste aste, kisha unaenda unapanda, kisha unarudi nyumbani unangojea kuvuna. Lakini wakati wa kuvuna ikifika, wewe unavuta magonjwa, wewe unavuna magonjwa, wewe unavuna barrenness, wewe unavuna kilio, wewe unavuna kukataliwa, wewe unavuna umasikini. Ni kwa sababu gani? Wakati ulipanda ulirudi ukalala. Na kuambia leo hii, kataa kulala, amuka usiku, claim your seed, claim your seed, claim your seed. Tonight when people are sleeping, claim your seed. Mwambie Bwana, nimepanda, nataka nivune. Nimepanda, nataka nivune. Usiruhusu nikae njaa, usiruhusu niishi njaa, maana ulisema tupande, nishapanda. Nipe mavuno, nipe mavuno. Wewe ni Mungu wa mavuno. I need to harvest. The kingdom of God is like a man planting a good seed in his field. Kisha anaenda analala. Baadaye adui anakuja anapanda magugu. Mimi nakwambia hautapandiwa magugu. Nasema hautapandiwa magugu kwa jina la Yesu Kristo. Hautapandiwa magugu in the name of Jesus. Kama kuna mtu ambaye atakuwa na mawazo mbaya afikiria kukupandia magugu, I pray for you today. Back to the sender in the mighty name of Jesus. Back to the sender in the mighty name of Jesus. Yeah. Akasema verse 25, but while men slept, his enemy came and sowed tares among the wheat and went his way. Verse 26, but when the blade was sprung up and brought forth fruit, then appeared the tares also. Bwana asifiwe. And then a tares ikainuka. Oh my God. Wangapi washailima? Wewe ni mkulima kweli? Ama nyinyi ni watoto wa Cerelac, watoto wa Tamtam? Mimi hata wakati nilikuwa mdogo sikuona hizi vitu mnapea watoto hizi. Ama wewe Mrs. Pastor uliona hii? Kuanzia leo. Sema kuanzia leo. Sema mumwambie, sema kuanzia leo Mrs. Pastor umepromotiwa. Kuja kaa hapa. Kuja kaa hapa. Bwana yako ni reverend. Ukiinuliwa inuka, kaa hapa. Bwana yako ni reverend. Wakati amekuja unamwamkia. Wakati hayuko unakaa kwa kiti yake. Ni nini? Unataka kutoroka? Mimi nilikwambia uoleke na pastor. Hakuna vile Rachel Ruto aende mahali watu wamdharau. Bwana asifiwe. Haiendangi hivyo. Ati wakati Ruto wako, yes my president, lakini Rachel akiwa tufanye kazi kwa bidii. Ah, mama hatutafanya. Ushaisikia mahali? No. Ati sasa my wife, because I'm a pastor, my wife akae huku, akae huko mbali. No, it cannot work like that. Huyu anajua siri za pastor yenye wewe hujui. Wewe kenye unajua kuhusu Reverend Ben, anatubariki. Kitu kingine wewe hujui. Sasa kwa rafiki yake atakuambia. Atakuambia. Bwana Yesu asifiwe. So wakati mtu ameenda akalala, adui akakuja akapanda magugu. Sasa ndio maana mtu anateseka. Never ever take your seed in the wrong place. Never ever.
Never ever take your seed in a wrong place. When you are taking your seed somewhere, your seed must generate. Lazima imee. Bwana asifiwe. Lazima imee. Lazima imee. Na kama imei, there is something wrong somewhere yenye unafaa uchunguze kiroho. Bwana asifiwe. There is something wrong somewhere. There is something wrong somewhere yenye lazima uchunguze kiroho, sio kimwili mwili. Hiyo ukichunguza kimwili hautajua. Hiyo huwezi jua. Lazima uingie kiroho, utafute hiyo network, hiyo aerial. What is happening? Hakuna the way you can plant a good seed in the house of God and then ukienda Monday kazi unafukuzwa kazi. It cannot work like that. Huyo sio Mungu. Huyo ulipanda kwa shetani. Hiyo sio Mungu. Ati umepanda leo hii upande weke, alafu Monday ukienda unaambiwa from today you will not work with us. Wapi? Ah, no. Hiyo maybe kama tuabudu Mungu wa ukweli. Lakini kama tunaabudu Mungu wa ukweli, watu watafukuzwa na wewe utabaki. Kazi itaisha, boss atakutafutia kwingine. Hivyo ndio inafaa iwork. Hivyo ndio inafaa iwork. Bwana asifiwe. One thing you should know, Jesus is the sower of a good seed. He is the sower of a good seed. Hajawahi fail, haikufail. Wakati alikaa chini hivi, akaonelea ni vyema tutengeneze mwanadamu anakaa Paulo hivi. Paulo wa Korintho huyu, tumtengeneze kwa mifano yetu. Bwana asifiwe. Na akatengeneza kwa mifano yake. Leo hii dunia si imejaa? Si imejaa? So Jesus himself is a sower. Yeye akaona kumechafuka, akakasirika, akamaliza dunia na moto. Tena watu wakapatikana. Tena madhambi kafanyika. Wakati wa Noa akamalizana maji. Bwana asifiwe. Tena akaweka watu wakaanza kuzaana zaana. Akakuja akasema, no, sitawahi maliza tena ulimwengu. Sitawahi maliza tena. Vile alisema mpaka wa leo, that incident haijawahi fanyika tena. Bwana Yesu asifiwe. Haijawahi tendeka. Haijawahi tendeka. Sasa kile alifanya ye mwenyewe akaamua, akajitoa kama mbegu. Akatoa mwanake pekee ambaye ni Yesu Kristo. Hakuja kwa mfano ya mwanadamu, azaliwe na mama, maana angezaliwa na malaika hamungemwamini. Sasa ili mwanadamu aamini mwanadamu ni azaliwe vile yeye alizaliwa. So ikabidi atoe Yesu azaliwe na mama kama ule mama alikuzaa, ndio umwamini, ndio umsikize. Yesu akazaliwa na Mary, akakuja akabeba dhambi zako zote akazipeleka Goligotha. Bwana Yesu asifiwe. Akazipeleka ili wewe uwe mtu, ili wewe uishe. Maana alisema sitamaliza na moto na sitamaliza tena na maji. Sasa yeye mwenyewe ndiye alijitoa akaingia kwa mdada mbikira. Wakati aliingia kwa dada mbikira akazaliwa miezi 9, vile wewe ulibebwa mwezi 9 ukazaliwa. Wakati after kuzaliwa miezi 9 ukakuwa kama mwanadamu, ukakula kama mwanadamu, akaongea kama mwanadamu. Things happened. Bwana asifiwe. Ili tu achukue hizo dhambi zako azipeleke msalabani. Ili azipeleke msalabani. Am I communicating to somebody? Sasa wewe umekuwa unaenda sasa unaweka mbegu yako kwa madhabahu mbaya. Unaweka mbegu yako madhabahu mbaya. Ndio maana unalia, ndio maana unateseka, ndio maana unahangaika, ndio maana watu wanaenjoy, lakini wewe unalia. But today the Lord is helping you.
Nasema today the Lord is helping you. Today God is helping you. The weed sower, anayepanda mbegu mbaya ni shetani. Hakuna mwanadamu mwenye aliumbwa na Mungu anapandanga mbegu mbaya. Ni shetani huwa anatumia mwanadamu kupanda mbegu mbaya kwa mwanadamu. The devil himself is a weed sower, not God. God cannot sow bad seed. God is a good sower. But the devil himself is a weed sower. Maana hii dunia tunaishi ile dunia ambayo iko mixed. Kuna mix na dhambi na kuna mix na utakatifu. Unapata mtu ako side yote, ako kwa utakatifu na ako kwa dhambi. So hii dunia yetu ni mixture, ni DJ. Chuku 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 mixture. Wamekuwa mixed. Sasa uelewi huyu ameokoka ama huyu hajaokoka. You don't understand. Bwana asifiwe. Lakini Mungu mwenyewe ndiye anaelewa who is a good seed here. Nani ndio mbegu mzuri hapa? Do you know you are a seed? Sasa ni nani kati yenu hapa ni mbegu nzuri? Mungu mwenyewe anajua. It is God who knows a good seed. And that is why saa zingine nawaambianga, tafuta sadaka ambayo inayopendeza Mungu utoe. Bwana asifiwe. Maana ni yeye ndiye anajua kile itampende. Mimi naweza kuambia kwanza tarehe 5 niwaambie sasa tarehe 5 kila mtu akuje na 5,000 5,000. Hiyo mimi ndio imenipendeza. Hiyo si haijapendeza Mungu hiyo. Bwana asifiwe. Hiyo haijapendeza Mungu. Lakini wakati wewe utajiita mkutano, ujue kile ambacho kinakusumbua, alafu useme no, kwa hii mambo napitia, hii ndio inafaa kwa mambo yangu, kisha unaibeba unapelekea Mungu. Bwana asifiwe. Lakini sasa shida wa Kristo hawatakangi kupanga. Ndio maana hata itabidi sasa pastor siku hizi sisi tutawaambia I can see. Can I prophesy? I can see your leg is breaking. Go and look like 100,000 and connect. So I will pray ndio leg yako isivunjike. Paka udanganywe hivyo ndio upande. Bwana asifiwe. Sema hiyo sio sehemu ya maisha yangu. Mimi najua wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Sema mimi naelewa wakati wa kupanda. Sema naelewa wakati wa kuvuna kwa jina la Yesu Kristo. If you are a good farmer, you know the season and when people are out of season, utajua when you are a good farmer. But when you are a bad farmer, utaendanga tu na upepo. Utakuwa wewe ndio utakuwa wale watu wenye maandiko yanasema, and when you are harvesting, usi harvest corner za shamba, ndio kuna watu stranger people will come and harvest. Watachukua zile mabakio. Sasa wewe ni wa kuchukua mabakio? Hapana. Sema mimi ni wa kupanda na ninavuna, najaza debe. Najaza, inaitwa aje, gala, dero kwa Kiswahili? Ni gala. Ile kitu najengwanga ushago. Siku hizi maboma za siku hizi haiziko, but kitambo kwetu ilikuanga. Wakati babangu alitoa boma akujenga. Ati hizo ni mambo za zamani. Kulikuwa na kitu katikati ya boma hivi, kako round, na kuna nyumba ya nyasi hivi. So wakati mna nini mnamwaganga hapo mahindi. Dero, wangapi walikuwa na hiyo kwao? So if you are a good farmer, utajaza hiyo gala yako. Bwana asifiwe. But you are a bad farmer, hauna hata iwezi ikajenga, maana hujui maana yake. Bwana asifiwe. Haujui hata maana yake, sasa huwezi kuwa nayo. Sasa wewe ndio utakuwa unatuma watoto wako, hebu enda kwa shamba ya mama nani, alishatoa mahindi yake, hebu enda uokote okote yenye iko, tukusanye twende tukasiage. Because you are a bad farmer. But when you are a good farmer, wewe ndio utakuwa unavuna na unaachia stranger wakuje wavune. Am I communicating to somebody? And God, it is God himself that will make you a good farmer. No seasons. Season comes and season goes. So when a season coming, know what to do. When the season is going, know what to do. Usikae hapo nde unaongojea udanganywe ndio ufanye. Know the season. Mimi nataka ni leo watu ambaye wanajua mahali wanaenda. Wale watu ambao wanajua kile ya kufanya, sio Kukumbushwa tu kama remote, kufinywa finywa ka remote. Ati TV lazima ugeuze Citizen ndiye iende. Lazima upeleke NTV ndio iende. Sema nimekataa kugeuzwa geuzwa kama chapo. Sema nimekataa kugeuzwa geuzwa kama chapo. Hey, know the season. Know the season. One day, hey, na hii nilisema nitasema wakati nitakuwa na nywele ya white, lakini imekuja acha niiseme. Imekuja acha niiseme. One day mimi nikiwa tu online. Nimehubiri, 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 nimehubiri. Hiyo ni 2024 January. Nimehubiri, nimehubiri online. Saa hiyo najua hata haikuwa 2024 January, ilikuwa 2023 mwezi wa 8 hapo. Nimehubiri online. Mtu akapata namba yangu. Najua nikumbuka niko na stress na napanga kufungua kanisa na sina pesa. So natafuta pesa. Mtu akakuja na akanitumia message. Man of God, pray for me, blah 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 blah. Kaambia okay, I will pray for you. Kaambia sasa I need you to look at a seed and sow $500. $500 hiyo ni 50K ya Kenya. Sow a seed of $500. Mimi nikapiga 50,000. Hiyo nishapata speaker mbili ndogo ndogo. Akituma tu speaker mbili ndogo ndogo. Kama mwanadamu. Huyo mtu aliniambia, huyo mama aliniambia, man of God, do you know who is my father? My father is TB Joshua. My father taught us we should not plant anywhere. So if you want to pray for me, man of God, just pray for me. But don't tell me to plant. Bwana asifiwe. Kasema, na naongea ukweli. Nikatafuta mbinu nyingine tena ya kumwendea. Nikamwambia, man of God, I love you, but I will not sow a seed. Mimi mwanadamu nikakasirika, nikaachana naye. Nikamwambia Mungu amsaidie tu. Bwana asifiwe. So there are people, when you are trained well, hautakoniwa. Am I communicating? When you are trained well, hautakoniwa. But wewe saa zile watu wanatrainiwa, wewe una scroll simu, wewe unaangalia watu wanapita kwa barabara, inapita. So utaenda mahali mtu anakuambia I see, I hear. God is not talkative. Mungu haongeangi. Mungu akamuita Daudi. Daudi akasema, twice have I heard. Lakini amemuita mara moja, lakini alisikia na akaelewa kwa mara ya mbili. God is not talkative. Bwana asifiwe. Piga jirani yako kofi, mwambie Mungu sio wa mnuka. Mwambie Mungu sio mshene wa mshene. Ati kila saa kiki, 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 kiki. No. Mungu haongeangi kila mahali. Bwana asifiwe. Na Mungu haongeangi na kila mtu. Haongeangi kila mahali na haongeangi na kila mtu. There are specific people. Train yourself well. Know the season. Kila mtu hapa anahitaji baraka. Kila mtu hapa anahitaji baraka. And there are many ways to receive blessings. You can receive the blessings of God through serving. You can receive the blessings of God through your offering and seed sowing and all that tithe and whatever. But you can again receive the blessings of God when you are committed to the things of God. Bwana asifiwe. Kuna njia mingi. Sasa wewe kama huna mbegu ya kupanda, saidia wale watu wanavuna. Atakupatia gorogoro moja uende huku. Si wewe una jembe na una shamba. Ukiona watu wanaenda kuvuna, George anaenda kuvuna, Manu, nikupeleke? Ah, twende basi. Hwa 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 fiaka. Hawezi kuacha mkono mtupu, lakini wewe unataka kukaa hivi. Nde unaangalia. Wewe kwenda huko Diana Kogu. Angalia jirani yako mwambie Diana Kogu. Oh my God. Verse 27. So the servant of the householder came and said unto him, Sir, did not thou sow a good seed in thy field? Je, haukupanda mbegu nzuri kwa shamba lako? In thy field, from where else then had it tares? Kwa nini magugu ikapatikana? Verse 28, he said unto them, verse 28, he said unto them, Usiponipatia nitanunua. Bwana asifiwe. He said unto them, an enemy has done this. The servant said to him, do you want us then to go and gather them up? Do you want us go and gather them up? Akamwambia, no, usiwagather, because wakati utaenda kufanya hiyo utajikuta mpaka umeng'oa mbegu nzuri. Wakati weeds imekuwa mix, magugu imekuwa mix na mimea yako nzuri ile ulipanda. Don't go there fuafua. Sema fuafua. Usienda huko ovyo ovyo, utadhani unang'oa magugu na umeharibu mahindi yako. Kamwambia, but he said no, lest while you gather up the tares you also uproot the wheat with you. Utang'oa magugu na mbegu nzuri. Akamwambia just wait. Twende verse 30. Akamwambia wait. Wait. Kimbia. Let both grow together. Wacha zimee kwanza. Zimee kwanza pamoja until the harvest. And that time of harvest I will say to the reapers, first gather together the tares and bind them in bundles to burn them, but gather the wheat into barn. Wacha zimee. Nipatie betri hiyo yangu. Haujapata betri? Si uliacha hapo betri? Ile siku ulichukua betri lini hapo kwa drawer? Leo pia umechukua huko? Hapana. Ile siku ukichukua betri ilikuwa Sunday ama ilikuwa lini? Uliacha pa ba moja hapo. Drawer ya chini kwa box. Drawer ya chini kabisa. Aya, hebu nionyeshe basi hiyo box. Ndio nitaamini. He? Nionyeshe hiyo box ndio nitaamini hiyo box ya betri. Nionyeshe ndio nitaamini. Kama hutanionyesha sitaamini. Akamwambia wacha zimee. Ndio nitaambia wale ambao watu wanaenda kuvuna, wa kwanza wa gather the tares, waende wazichome. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hakuna magugu itamea kwa shamba yako. Hakuna magugu itamea kwa shamba yako. Harvest belongs to God. Harvest belongs to God. Give me Hebrews 12 verse 11 very quickly. My time is up. God hakuuliza nani wa separate the farmer to separate them, because it is God who know the time. Ni yeye ndiye anajua wakati nzuri. Hebrews 11 said, therefore from one man and him as good as did were born as many as the stars of the sky in multitude, innumerable as the sand which is by the seashore. 20 verse 13. These all died in faith, not having received promise, but haipatiana. Wewe ndio utabaki na majira. Bwana asifiwe. Wewe ndio utabaki kwa majira. Ni kitu ambaye haitawaisha. It will not cease. Wewe panda leo, vuna kesho. Panda hiyo kesho ingine, vuna hiyo kesho ingine. Panda hiyo. Ndio maana hata hali ya hewa inaendanga hivyo. Leo hii kuna baridi, kesho kutakuwa na joto. Kesho hakuna mvua na hakuna jua na kuna vile saa iko na kuna upepo mingi. Kuna wakati utaona hakuna jua hivi na hakuna mvua hivi na hakuna upepo, imekaa. Angalia season ya December. Ikiingia tu December kuanzia tarehe 10, angalianga hali ya hewa vile inakuanga. Nyie monitoring, huwa monitor. Unaangalia kuna kajua lakini si ile kali. Na watu wako busy. Movement. Na si movement ya kwenda kazi, ya preparation, ya kukula chapo. Sijui ukulangi chapo kutoka January. Preparation. Na unapata tu jua inawaka, jua mzuri, na kuna kabaridi kazuri kanapita tu, ka upepo tu kanapita. Tena kanarudi. Umeshai notice hiyo kitu? Naogopanga. Na kuanga na hiyo uoga. Nitahubiri nini? Na hii kenye naenda kuhubiri wataipokea. So nakujanga hapa kwanza. Ndio maana nasikianga nazama kuomba kwanza na worship. Ndio ni gain confidence. Ndio nikuangalie na roho ya Mungu, ni hiyo roho iniingie. Ndio sasa nitaongea tu sasa kenye kimekuja.
Lakini sikujangi na confidence hapa. Usiwahi enda kwa Mungu na confidence. Umeshika? Enda kama umenyenyekea. Ati leo lakini hey, my wife naye alini prove wrong leo. My wife aliniambia, hey, nitapiga hiyo nipatie, nitapiga. Hey, leo amehubiri, leo ameipiga. Hebu mumpigie makofi. Leo ameipiga. Anaambia nipatie leo madhabahu nitapiga. Nikamwambia hey, utapiga. Na yenyewe alijaribu mahali anaweza kama mwanadamu. Alijaribu. Ulikuwa wapi Cynthia? Leo mama alipiga. Mpaka nafanya hivi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ilibaki tu kuruka hivi juu. Bwana asifiwe. So mwachange kumisi ibada ya asubuhi. Mwache kuimisi ibada ya asubuhi. Na niliwagombanisha asubuhi. Hey. Niliwagombanisha asubuhi. Bahati tu kaswetia huko kuja. Sasa ungekuwa umefura hivi mashavu. Maana kuna wengine sasa wameshafura already. Kuna wengine washapanga hadi na kutoroka. Najua uzuri mimi nakasirikanga na danger Mungu ananiambia nikikaa tu hivi chini nasema sasa juu umeongea hivyo mtoto wangu, huyu anapanga hivi, huyu anapanga hivi, huyu anapanga hivi. Najuanga mind yenyu immediately because siongeangi nikiwa mimi. Ongeanga roho ikiwa ndani ya. Kuna watu wameshaamua wanataka kutoroka. Na mimi nimeshaenda ahead. Bwana asifiwe. I'm always, Mungu anakuanga always mbele. Na nishaona kenye kita happen already. Huyo wa kuenda. Nishaona kenye kita happen. Nataka kuongea hii. Na hiyo siku itatimia, mtakuja kuniambia nilisema. Because ni kitu nimesikia kwa Mungu. Mungu si talkative. Mungu si talkative. Safari refu ya mwezi tatu. Safari refu ya miezi tatu. You can travel 3 months lakini ikuwe fupi. Because unasafiri, unaweza kanunua maji, ukakunywa, unaweza ka stop mahali ukakula snacks, ukakula nyama, ukalipa hoteli mzuri, ukalala. Lakini bado kwa safari hauchoki. Si ndio? Lakini safari ya mwezi tatu hauna pesa ya maji, hauna pesa ya snack, hauna pesa ya hoteli. Sitakuwa refu sana. Nimemaliza. Naongeanga kwa parables. Prophecy mtu anaongeanga kwa parables. So wa kushika washike. So ikitimia ndio nitaifafa. Bwana Yesu asifiwe. 3 months of wilderness. Sasa inua mikono yako juu. Ambia Bwana akusaidia kutengeneze ukue a good farmer. Mwambie help me Lord to be a good farmer. Mwambie help me Lord to be a good sower. Mwambie help me Lord to be a good sower. Mwambie help me Lord to be a good sower. In the mighty name of Jesus. Help me Lord to be a good sower. Somebody open your mouth and pray.